Kupitia ile lugha ya ishara ni Pretty Janet. Hatimaye mwalimu na mwanablogu aliyefariki mikononi mwa polisi Albert Ojwang amezikwa nyumbani kwao kwenye kijiji cha Nyawango katika kaunti ya Homa Bay, ambapo maelfu ya waombolezaji walifika kumpa heshima za mwisho katika mazishi ambayo yalijaa hotuba zenye nguvu na vilevile wito mpya wa haki. Viongozi wa kisiasa waliohudhuria walisisitiza kuwa nafasi zao kama viongozi wa kisiasa hazitawazuia kutafuta haki, wakiahidi kuishurutisha serikali kuchukua hatua dhidi ya kile ambacho wamekiita mauaji dhidi ya mzalendo. Bramwell Bwire anaarifu zaidi.
Walifika kwa maelfu, ndugu, jamaa, marafiki, viongozi wa kisiasa na wafuasi wake wa mitandaoni. Shule ya msingi ya Nyawango haikuwa tu eneo la ibada ya mazishi, bali kitovu cha majonzi yasiyoponyeka na majeraha yasiyotibika. Kilichojitokeza bayana ni kutokuwepo kwa maafisa wa usalama kufuatia mvutano wa Alhamisi uliosababisha kuchomwa kwa kituo cha polisi cha Mawego. Lakini viongozi wa kisiasa waliowasili walisisitiza kuwa ushirikiano wao na serikali hautawazuia kudai haki kwa mtu aliyemtaja kama shujaa aliyeuawa kwa kusema ukweli dhidi ya mamlaka.
We will be following this death of Albert closely. Those police who have been charged in court, we will follow up to see that they are actually charged with murder and they are convicted to hang.
We will be just in and out of government. Nobody will warn us this is the time to be just. We have been fighting for justice for the whole country since independence. Some of you have just come in today as Osiekoningany Nyarkawuono. Then you are purporting to give us a lecture on justice. Justice is in the DNA.
Polisi yeyote ambaye alihusika katika kifo cha Albert Ojwang lazima ashikwe, lazima apelekwe kotini, lazima afungwe maisha.
Licha ya kulemewa na hisia, familia ya marehemu ilikuwa na ujumbe wenye uzito.
Hatujui baada ya hapa ni kitu gani kitatutendekea, sababu sisi uhai wetu uko mkononi mwa mwenyewe ambaye ni Mwenyezi Mungu. Nimemwachilia kwa amani kijana wangu alale kwa amani.
Kwa mwendo wa taratibu lakini wa ujasiri, mamia ya vijana walibeba jeneza la Albert kutoka shule ya msingi ya Nyawango hadi kaburi lake la milele kando ya nyumba mpya ya baba yake iliyoko kaunti ya Homa Bay. Ghafla ukimya uliingia walipofika eneo la mazishi. Vijana waliokuwa wamebeba jeneza walilishusha kwa upole, wakimzika mmoja wao mahali ambapo vizazi vijavyo vitamkumbuka si tu kama mwalimu, bali kama sauti iliyothubutu kusema. Bramwell Bwire, KTN, Homa Bay.
Mtazamaji, huku hayo yakijiri,